Leo ndo nimeamini maneno yako daktari wa hisia, maana sikutegemea kuwa yule mwanamke angekuwa mchafu kiasi hichi. Ana ameamua kutembea na kaka yangu. Kaka yangu mimi, baba mmoja mama mmoja. Wanawake wa karne hii.
Alafu mimi nikisema kizazi cha sasa hivi wanaume mafala, naonekana fala mimi. Sasa hiyo michozi unaoitumia hapo, si bora ungesubiri mamako mzazi akifa ndo ulie? Wewe nisikilize, wewe ulitakaje atembee na wewe? Kwa kuwa wewe una adhabu. Alafu hizi nguvu za siku hizi nyinyi vijana, bora mngewekeza katika kilimo kuliko katika mapenzi. Yaani bora ungeenda Mbwinde kulima kuliko kuwekeza katika mapenzi. Wenzenu wanawake wa siku hizi wanatamani haki sawa. Yaani kama wewe unavooa wanawake wanne na wao wanataka waolewe na wanaume wanne. Hebu wekeza nguvu kazi katika kilimo, katika mambo ya msingi, sio mapenzi mbwa wewe.